Hey guys, mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, The Winner One Media. Mimi ni Mr. Toronto na hii ni TW1 TV na kipindi chetu pendwa ni Kahawa Yetu Leo. Leo wadau wa Kahawa Yetu Leo tumepiga safari na tumekuja kuzungumza na wadada kadha wa kadha ambao wanajishughulisha na shughuli binafsi saluni za kike. Na leo tuko na dada yetu atajitambulisha, utaweza kumjua ni nani, na kisha tutaanzia hapo ili tujue mawili matatu kutoka kwao, kisha tutakusogezea hapo unapotutazama kwa wakati huu. Karibu sana dada, habari?
Salama, mambo.
Safi tu, unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Happy. Mbona unaongea kwa sauti ndogo, unaogopa nini?
Siogopi.
Ongea kwa sauti kubwa nisikie. Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Happy. Tumekuwa tukizunguka huku na kule huku na kule kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na watu kama nyinyi mnaojishughulisha na biashara hii, lakini tumependa kujua kwamba wewe unatoa huduma gani unapokuwa katika ofisi yako.
Natoa huduma nyingi.
Ehe.
Kusuka, kupamba maharusi, kuseti, kurembo wa kucha. Yeah.
Wow. Anasuka, anapamba maharusi, anaseti na urembo wa kucha. Na ofisi yako inapatikana wapi?
Iko Mwembeni.
Happiness ofisi yake iko Mwembeni maeneo ya Kinzudi. Lakini Happiness sasa hivi tumekuwa na wimbi kubwa ambalo wamekuwa wakisema kwamba asilimia kubwa kwenye saluni huwa kuna umbea. Hii huwa inatokana na nini hadi wanasema kwamba saluni huwa kuna umbea? Na wakati unatoa huduma kama hii ya kusuka na kuseti, kuweka sawa kucha, kwa nini huwa wanasema saluni huwa kuna umbea kwenye saluni za wamama?
Sio kweli kama saloni kuna umbea.
Ila
Alafu umbea ni yani ni mwenyewe mtu labda tu awe automatic anapenda umbea. Kwa sababu hata kama mteja anakuja labda anakwambia kitu, anaweza akaongea mimi nikaviacha hapa hapa. Kwa hiyo sio lazima tena nimwambie mtu mwingine sio nani, lakini sio kweli kama saloni ni stori za kawaida.
ni stori za kawaida. Lakini ina maana kuna muda unaweza ukawa unafanya kazi lakini akaja mteja ambaye anatamani akupe umbea wake wa nyumbani. Huwa inatokea sometime.
Inatokea.
Na ikitokeaga hivyo, wewe kwa upande wako kwa kutoa huduma unayoitoa huwa unawashauri nini wamama wa design hiyo?
Siwezi kumshauri kitu. Namsikiliza tu.
Ngoja nikupe ka story kamoja. Kuna dada mmoja aliwahi kwenda saluni, sawa? Ana ndoa yake, kaolewa, yupo kwenye ndoa safi. Lakini sasa akawa anamwambia mwenye saluni kwamba bwana, mimi mume wangu kila mara anakuwa anataka tufanye tendo la ndoa, kila mara anataka tufanye tendo la ndoa, lakini huwa mimi sitaki kabisa kabisa kabisa. Sasa mwisho wa siku yule mwenye saluni akasema nipe namba yake ya simu nije nikusaidie. Na yule mdada akachukua namba ya simu akampa yule mwenye saluni, akitegemea kwamba mwenye saluni anaenda kumsaidia kumpa ushauri mwanaume ili asiwe anambuguzi nani mke wake. Mwisho wa siku kumbe yeye kila anachokuwa anapewa yeye nyumbani anafanyaje? Anakikosa. Umeelewa? Kwa hiyo akatumia fursa hiyo ili aweze kujipatia huduma. Angekuwa wewe ungefanyaje?
Inategemea.
Inategemea nini?
Inategemea.
Inategemea na nini?
Kwa mfano yani ndo kama hivyo kwamba yeye alimsimulia rafiki yake vitu ambavyo mume wake anamfanyia. Halafu akakuta yule havipati. Ndio maana nakwambia inategemea. Kwa mfano kama mimi na tabia ya kupuuzia, ningeachana naye.
Ungeachana naye.
Yani ningemsikiliza kama kumsikiliza afu hivyo.
Lakini kumbuka siku zote inawezekana unatafuta upate mtu wa design hii ambaye anaweza akakupatia hivyo vitu ambaye yeye havitaki.
Ndio maana nikakwambia inategemea kama yuko nje ya uwezo, yani hivyo yani.
Kwa hiyo inawezekana na wewe kama ingekuwa nafasi.
Sijasema hivyo. Nimekwambia inategemea.
Inategemea nini?
Yaani inategemea kama mimi pia ningekuwa ni muhanga wa hicho kitu.
Ukatumia fursa kwa sababu ya ujinga wake.
Nikatumia fursa. Kwa sababu ya ujinga wake, sema kuja kuniambia mwenyewe. Ya, sijamuuliza, ni yeye mwenyewe ametoka kuja kuniambia.
Alafu inatokea mwisho wa siku anakuja anakufumania huko na mume wake, utafanyaje?
Nitamwambia kwa sababu wewe mwenyewe ulitangaza. Si alisema mwenyewe.
Mpendwa mtazamaji, je, angekuwa wewe ungefanyaje? Dada anasema itategemea na wewe, je ungefanyaje? Na kwa hiyo tuna uhakika kwamba tunaweza tukasema kwamba kuna asilimia fulani ya uwezekano saluni za kike huwa zinavunja ndoa, lakini nyingine zinajenga ndoa.
Sio kweli kwamba zinavunja ndoa. Yaani ni vile mwenyewe unataka iwe. Ni vile mwenyewe unataka iwe.
Dada, umeolewa?
Yeah.
Wow.
Asante.
Lakini wewe hujawahi kumwambia mtu?
Sijawahi na sitegemei.
Unawashauri nini wadada wa design hiyo ambao wanatoa siri za ndani wanaziweka nje?
Waache hizo mambo.
Yaani kile mimi ninachomfanyia mwenzangu anakitoa kwenda kumwambia mwenzake.
Waache hizo mambo kwa sababu gani? Saluni kama hii hapa inakuwa na watu wengi, labda anakuja Sengine anataka labda niambie mimi, afu anakuta kuna watu kibao hapo, kuna wateja. Kwa hiyo anaposema kila mtu ana mapokeo yake, unaelewa? Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akachukulia, yani akalichukulia lile jambo kwa ukubwa, lakini kumbe alikuwa anaomba tu ushauri kama ushauri. Kwa hiyo waache hivyo vitu.
Anaomba ushauri. Ache. Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama kwa wakati huu?
Nawapenda, karibuni ofisini kwangu.
Unaweza ukawapa namba za simu?
Yeah, naweza nikawapa. Namba yangu ni
Wale vijana vijana watakusumbua kidogo.
na block.
Okay, basi una block.
Wakinisumbua na block.
Basi watajie namba ya simu ili wajue watu ambao wana uhitaji wa huduma yako waweze kukupata kwa wepesi.
Namba yangu ni 06 84 12 83 66.
Unaweza ukairudia?
Ni 06 84 12 83 66.
Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, naitwa Mr. Toronto na leo tulikuwa na dada Happiness ambaye anapatikana Mwembeni Salasala. Anatoa huduma kama alizozitaja, ana seti, anapamba maharusi, mabibi harusi na nini na vitu kama hivyo. Huduma za kutengeneza kucha anatoa yeye. Kwa lugha nyingine pia ni designer, tunaweza tukatumia hiyo lugha nyepesi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukukaribisha uendelee kumfuatilia Happiness na namba za simu alizozitoa ili uweze kuwasiliana naye, yawezekana ukawa na uhitaji na huduma yake anayoitoa. Kwa majina yangu naitwa Mr. Toronto na hii ni TW1 TV. Sina la ziada. Leo nilikuwa na Happiness. Karibu sana.